Ujambo mtazamaji na karibu katika habari zetu za TCY Comedy. Utatupata kwenye Twitter TCY, Facebook TCY Comedy, YouTube TCY Comedy, hashtag ni TCY Comedy News Hour. Mimi nayekusomea naitwa Smart White na mtafsiri kwa lugha ya ishara ni Waswa Henry. Karibu na tuendelee. Vita vya Russia na Ukraine imezidi kuwa tishio kali katika nchi hizo mbili, ambako takriban watu 50,000 kufikia sasa wameachwa bila makao na wengine 15,000 kukufa kwa sababu ya ile vita ambayo inaendelea katika hiyo area. Rais wa nchi hiyo amesema kuwa hiyo vita itafika tamati hivi karibuni. Hii ni baada ya hizo nchi mbili kukaa chini na kuamua kuwa hiyo mambo haitaendelea tena. Watu wengi wamekufa, wengine wakabaki wakiwa wajane, watu wengine wakakufa kwa njaa kwa sababu ya kukosa kuangaliwa na pia taifa kuwa na hiyo uchafuko wa kivita. Kando na hayo, tuangalie habari za michezo ambazo zinaendelea kule Qatar. Timu ya Qatar na Ecuador itaanza mechi yao ya kufungua uwanja hiyo siku ya Jumapili saa 1 kamili ya jioni, ambayo ni masaa yetu ya hapa Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Kufikia sasa kikosi kizima cha Ecuador na kikosi kizima cha Qatar kitakuwa kimejiandaa vizuri kabisa kucheza hiyo mechi siku ya Jumapili. Hakuna mtu yoyote ambayo ako na injury yoyote katika hiyo ligi. Tukiangazia biashara ni kuwa soko la kigeni limeangusha bei yake ya vitu zaidi. Hii ni kutokana na ukame ambao unaendelea kuangaziwa huku nchini na pia kimataifa. Hii ni baada ya kubadilika kwa hali ya hewa ndani na pia nje ya Afrika. Mashirika kadhaa ya kiserikali isiyo ya kiserikali imeamua kuwa itasaidiana na Kenya Red Cross ili kusaidia waliosombwa na mafuriko upande ya Budalangi. Hii ni baada ya mvua kubwa sana kuripotiwa kunyesha katika maeneo hayo. Na pia takriban watu 52 pia wameripotiwa kuwa makao yao yamebebwa ni maji. Na pia katika maeneo yaliyo chini kama bonde la Ufa, watu wameambiwa wahame kuwa waende wakae kwenye maeneo ya juu zaidi ili kujikinga na hayo mafuriko. Na pia mwanahabari wetu kutoka maeneo ya Mombasa ametutumia habari kuwa watu wawili wameumia katika ajali ya barabara na mmoja kuiaga dunia hapo hapo na wengine watatu kukimbishwa hospitalini wakiwa na majeruhi mabaya zaidi. Ni hayo tu kwa sasa. Habari na mengine zaidi utaipata katika habari zetu za saa 3 ya jioni. Ni mimi wako Smart White na mtafsiri kwa lugha ya ishara alikuwa Henry Waswa. Asanti na karibu tena.